Kocha wetu sisi mbinu ameishiwa. Kwa sababu nikikwambia hivyo mbinu ameishiwa, ina maana timu yetu sisi inacheza kwamba mwanzo unapocheza ndivyo inavyomaliza. Yaani haibadiliki kutokana na mpira unaochezwa. Wao wanacheza ule mpira ule ule ambapo unapoanza mwanzo, kati na mwisho unacheza staili hiyo hiyo. Unajua unatakiwa mpira ucheze kutokana na mpinzani wako anavyokuja. Lakini sisi tulimwangalia mpinzani wetu, basi tukacheza naye staili hiyo hiyo moja yeye mpaka mwisho. Yaani kwamba tunashindwa kufungua jinsi gani wacheze pale kati, kwa sababu wale walitukalili mabeki zao jinsi walivyoweka mstari wao ule kama vile wametukalili. Ina maana kila tukicheza tunapoteza pale pale, tunapoteza pale pale. Sasa tulishindwa kuingia na mfumo ambao unaweza kuwafungua. Na huu mfumo ambao unaweza kuwafungua wale ndio umetuponza, kwa sababu nikiangalia hata mechi hizi mbili za mwisho tulizocheza kutoka labda Singida mpaka sasa hivi hatuna goli. Tumecheza dakika karibia 180 bila kupata goli. Ina maana kwamba sisi tuna udhaifu sehemu fulani ya kushambulia. Sasa katika mfumo wa kushambulia inabidi itafutwe kocha ambaye anajua wachezaji wangu wacheze vipi. Sasa tuna wachezaji ambao wanaweza kushambulia. Mfano Pacome, kina Mzize wanaweza kushambulia mbele, lakini sisi mpaka sasa hivi tuna dakika karibia 180 tumecheza, hatujapata goli hata moja. Ina maana kwamba sisi pale tumecheza hata siku mbili tusingepata goli. Kwa hiyo tuna udhaifu mkubwa katika eneo la kushambulia kwa sasa hivi. Yeah.
Safu ya ushambuliaji Young Africans ni butu kwa sasa.
Ah, siwezi kusema butu, safu iko vizuri, sema mifumo anaifanya kocha icheze vizuri ndio butu, lakini wachezaji ni wazuri. Wachezaji si ndio wale wale? Si ndio wale wachezaji wetu? Sasa kwa kama tunavyocheza hivi naweza kweli kutoa wafungaji bora kweli?
Uliona hilo likitokea msimu huu?
Asioni. Ni tumefanya makosa, inabidi sehemu yenye makosa tukubali kwamba hapa tunakosea, mradi tuijenge timu yetu. Inawezekana labda kocha ana mifumo yake baadaye watu hawajamuelewa. Lakini katika mifumo ya leo kocha hajaeleweka kweli kweli.
Hajaeleweka.
Kweli kweli.
Hujamuelewa Silva.
Kweli kweli.
Kwa namna ambavyo Young Africans inavyocheza hivi, unaweza kuiona katika hatua ya makundi ambayo mmekuwa mkitamani kufika na mbele zaidi?
Kwa namna hii anavyocheza mpira kama huu wa leo, nimekwambia tungecheza hata siku tatu tusingeshinda hata goli moja. Sasa Silver tunavyochezea mechi inayofuata kwa staili hii, wanatutoa asubuhi tu. Mapema tu tunaondoka.
Mnaaga mashindano.
Mapema. Yani inabidi tuambie kocha wetu au benchi la ufundi libadilike ili tupate ushindi. Lakini kama tujawaambia wasipobadilika hatupati ushindi hata siku nne. Yani mimi hapa naweza nikatokea nikasema kocha mzuri, timu nzuri, wachezaji wetu wazuri, yani mimi nikasema hivyo. Lakini itakuwa na kusherehesha tu. Timu yetu vile imecheza vibaya, imeshindwa kuscore. Sasa tunafanya nini? Si ndio nakwambia kwamba timu yetu inatakiwa ifanye mabadiliko, kocha wetu afanye mabadiliko ili timu inashinda kwa staili ipi? Yaani mfumo sisi hatuna, mitego ya kimpira hatuna.
Ni muda sahihi kwa Romain Folz kuiachia Young Africans?
Bila kupepesa macho. Kama kocha anafanya vibaya anatakiwa aondoke. Kama kocha anafanya vizuri abaki.